Yes, bwana, mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Na kama kuna taarifa ambayo imekuwa njema kwa wapenzi wa klabu ya Yanga ni hii taarifa ambayo inasema kwamba klabu ya Yanga imepanda nafasi kubwa kwelikweli. Inaweza kawa ni taarifa ambayo hujaisikia ama umeisikia lakini ufahamu kivipi ama namna gani ambavyo klabu ya Yanga imeweza kupanda nafasi hiyo. Yes, bwana, taarifa inasema kwamba habari njema kwa mashabiki wa Yanga ni timu hiyo kupanda nafasi za ubora kwa timu za Afrika mara baada ya kutinga robo fainali ya kombe la shirikisho la Afrika. Yanga ambapo awali ilikuwa nafasi mbaya zaidi kwa ubora Afrika kutokana na kushindwa kufanya vyema kwa misimu mitano mfululizo katika michuano hiyo. Yanga mara ya mwisho kutinga katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho ilikuwa ni mwaka 2018 ambapo ilimaliza wa mwisho katika kundi ambalo lilikuwa na timu kama MC Alger, Rayon Sports na Gor Mahia ya kule nchini Kenya. Kitendo cha kutinga hatua ya robo fainali tena kwa kuwafunga Monastir kwa mabao 2-0 kimewapa nafasi ya kusonga mbele kwenye viwango vya soka la Afrika. Taarifa ambazo tumezipata juu ya Yanga kupanda nafasi ya ubora hii ilitokana na pointi ambazo timu hiyo ilikuwa imeweza kuzivuna mara baada ya kufuzu kwenda katika hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho la Afrika. Kabla ya kuanza kwa msimu huu kwa kimataifa, Yanga ilikuwa wanakamata nafasi ya 75 kwa viwango vya klabu zinazoshiriki ligi Afrika, lakini mara baada ya kufuzu na kuingia hatua ya makundi ya kombe la shirikisho la Afrika, Yanga ilipanda mpaka nafasi ya 48 na kuishia hapo. Juzi mara baada ya kushinda kufanikiwa kutinga hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho la Afrika, Yanga imepanda mpaka nafasi kufikia nafasi ya 27. Hii ilitokana na performance bora ya Yanga kwa msimu huu, hasa kutokana na uwekezaji mkubwa uliofanywa na klabu hiyo. Yanga imekusanya alama 10 katika michuano ya shirikisho msimu huu. Kwa maana hiyo Yanga imepanda mpaka nafasi ya 48 ambapo imetajwa na majarida makubwa Afrika kuwa Yanga ni miongoni mwa timu ambazo zimepanda kwa kasi kubwa kwa viwango vya Afrika. Wananchi wana nafasi ya kuandaa, wananchi wana nafasi ya kupanda hadi kufikia kufanikiwa kuvuka hatua ya robo fainali kwenda msimu wa fainali, kuingia fainali hata kutoa ubingwa, na aidha wananchi wataweza kupanda alama zaidi kama watavuka hii robo fainali na kufika nusu fainali, na endapo watazidi zaidi nusu fainali watakuwa wamepanda zaidi. Tanzania vingine habari zaidi inasema Tanzania imepanda mpaka nafasi ya 7 katika viwango vya ubora baada ya klabu ya Simba na Yanga kutinga robo fainali ya michuano ya CAF, kwa maana kwamba mara baada ya Simba kuweza kuingia robo fainali na Yanga kuingia robo fainali, na yenyewe Tanzania kwa ujumla imeweza kupanda nafasi zaidi. Bana, hii ni taarifa ambayo imekuwa njema kwa wapenzi wa klabu ya Yanga, wanachama wa klabu ya Yanga ama mashabiki wa klabu na Yanga mara baada ya klabu yao kupanda nafasi zaidi baada ya kutinga nusu fainali. Yapi maoni yako mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV kuhusiana na hii taarifa ambayo inasema kwamba klabu ya Yanga imepanda nafasi zaidi kutoka pale ilipokuwepo mpaka hapa ilipofikia? Unahisi kupanda huku kunachagizwa na nini ama unaiona wapi Yanga kwenye nafasi iliyokuwepo? Je, unahisi itapanda zaidi ama itakwenda kudrop, kwa maana kwamba Yanga na nafasi ya kuweza kutoboa nusu fainali ama lolote linaweza kutokea? Tuandikie kwenye komenti yako kwa chini hapo, tuambie chochote ambacho unahisi itakuwa sahihi ama itakuwa sawa kutokana na hiki ambacho tumekizungumza. Na mwisho wa siku nikukumbushe, kama umetazama hii video alafu umesahau kusubscribe, usisahau kusubscribe. Thanks for watching.